Mimi kwa mfano naona fursa, sisi kwa mfano ndani ya mkoa wetu wa Manyara hapa, packaging material zote ambazo sisi tunazitumia hapa tunaziagiza kutoka nje ya nchi au kutoka mikoa mingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikitokea mtu amekuja kufungua like a small machine, labda manual ya kawaida ambao watu wanaweza kujiorganize watu watatu wanne waka afford kununua, ambao sidhani kama inaweza ikazidi hata milioni 20.
Mm. Mm.
Wanaweza kuanza project kama hiyo na ikapata, na sio Babati tu au Manyara, ni kuharibia kwa nchi nzima mahali ambapo kuna manufacturer.
Mm.
Kuna mashine rahisi zinauzwa China za kutengeneza hivi vidumu vya lita 5 vya mafuta, vya watu wanapaki alizeti na nini.
Mm.
Hizo ni project ambazo zipo, lakini watu hawawezi kuziona.
Mm.
Watu wanawaza project zingine tofauti ambazo zinaonekana ni kubwa, lakini haziwezi kumpa pesa kama hizi ambazo unaanza project alafu unapata mteja. Kwa hiyo mradi mzuri ambao mtu anaweza kufanya ni bidhaa ambayo inauzika haraka, haitakuchukua pesa nyingi kuinvest kuitangaza sana.
Yes, hapa ni jinsi gani Mlokozi alikuwa anaonyesha namna gani unaweza kutumia opportunity wewe kama mtu ambaye ni beginner kabisa kupata idea ya kufanya biashara. Kwa kifupi, anamaanisha kwamba ukitaka kuanza kitu kama ni beginner, jambo la kwanza angalia product ambayo yani soko linahitaji kwa wakati huo. Kwa mfano, unajua kabisa sasa hivi maeneo haya nilipo kuna demand kubwa ya bidhaa labda kwa ajili ya kuwauzia mama ntilie, lazima wanahitaji unga wa ngano, wanahitaji vitu vya mapishi ambavyo ni lazima ili waende kusurvive. Hiyo ndo product ya kwanza ambayo utaweza kuitumia kuifanya kwenye eneo lililopo na ikatoka. Kwa sababu gani? Soko linahitaji hicho kitu. Hapo ndo tunaweza kusema soko hili linahitaji bidhaa hii kwa sasa hivi kwa lazima. Kama kuna shule nursery, primary na sekondari, lazima wanafunzi wahitaji mahitaji madogo madogo ya maji, penseli, kalamu, daftari. Hiyo ni lazima. Nini uuze? Una mtaji wako, una pesa. Kitu cha kwanza kitakachokurahisisha kabisa, cha kwanza ni kuangalia ni kitu gani kinakuzunguka, ni industry gani ambayo unaizunguka, ni mchakato gani ambao unaendelea, ili kujua mimi nijiposition wapi. Kumbuka pesa inategwa, yani kwenye mzunguko ule wa vitu unatega pesa. Pesa uende kuitafuta, pesa unaitega, na ukitega unaipata. Sasa kachana kuipata, angalia namna gani ya kuweza kudominate industry hiyo. Unaweza kuangalia engo gani ambayo kwa mazingira yanayozunguka unapata. Hivyo hiyo ndio namna gani ya kuweza kutafuta biashara ya kufanya. Kama hujui upate wapi biashara, utafanya biashara gani au uanzeje, una mtaji wako, una pesa yako, hujui kitu gani cha kuanza, comment neno start hapo chini, nitakufikia DM, tutaelekezana una mtaji wa shilingi ngapi, upo mazingira gani, na kwa mazingira hayo ni kitu gani ufanye, ama nipigie simu, namba inaonekana hapa, tutakaa chini tutazungumza.